Halo Mchome,
Naam.
kwema ndugu yangu,
Namshukuru Mungu.
harakati zinaendaje huko?
Harakati za mtu mweusi bana ni kupambana, tunashukuru tunapambana.
Ndiyo, natumaini huu mzima wa afya kabisa.
Kaka mimi buheri wa afya kabisa, mzima kabisa.
Ndiyo, unasikika live kupitia SportsKingMedia hapa.
Asante sana Sport King, niambie.
Ndiyo, sasa kubwa zaidi ambalo limetufanya tuweze kukuweka hewani
Ndio.
ni kuhusiana na swala zima la mashabiki wa Simba kwamba walikuwa wana demand kwamba viongozi wao wakishatoka South Africa jambo la kwanza kabisa wakifika nchini ni kudili na wewe kuhusiana na kuvaa jezi zao, pia kushiriki katika matamasha au mchanganyiko na Young Africans ukiwa umevaa jezi yao.
Unajua mashabiki, unanielewa?
Ndio, ndio.
Ni mashabiki kwanza, mimi naona wanatafuta trending.
Ndio,
Ni aina ya mashabiki ambao wanatafuta comment na like.
ndio,
Unaposema uvue jezi yangu, labda jezi yetu, sio wanaposema, lakini ni jezi ambayo mimi nimeinunua kwa pesa yangu.
ndio, ndio,
Cha kwanza ni haki yangu ya msingi kuivaa kwa sababu nimenunua kwa pesa yangu.
ndio,
Cha pili, mimi ni shabiki,
ndio,
naruhusiwa kutoa maoni. Kikubwa nisivunje sheria, nisitukane
ndio,
na nisivunje sheria za mpira.
ndio,
Alafu cha tatu,
ndio,
huwezi kumpangia shabiki nini cha kufanya, kwa sababu kama mimi nimeamua kwenda kushiriki kwenye mechi za Yanga kuangalia, kwani ni kosa?
ndio,
Kwa sababu mimi natambua kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaenda pia kwenye mechi ya Yanga, na kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaenda pia kwenye mechi ya Simba.
ndio,
Sasa mimi sioni kama hapo kuna kosa kwamba mtu kuamua kwa hela yako mwenyewe kufanya jambo lako la kukufurahisha eti kwamba ni kosa, hali ikiwa uvunji sheria ya nchi.
ndio, ndio,
Kwa mashabiki mimi kama hao naona ni watu ambao wamekosa cha kuzungumza, wamekosa content.
ndio,
Unajua kwa sasa hivi mimi ndo shabiki maarufu.
ndio
Na ili upate comment shabiki wa Simba lazima umzungumzie Mchome. Kwa hiyo naona ni watu wanaotafuta comment, wanatafuta likes, wanatafuta na wao waonekane kwamba wamezungumza.
kabisa, ndio,
Lakini waambie tu kitu kimoja,
ndio,
wajitahidi kuwa wabunifu ili angalau na wao waweze kutrend.
ndio,
Wajaribu kuwa wabunifu, kama panahitaji kusaidiana kwenye klabu kwa kuzungumza, zungumzeni.
ndio,
Unajua mashabiki wanaozungumza ndio wanaonipigia mimi simu, wanalalamika wameachwa na ndege.
ndio.
Hao yani wana
Hao ambao wanasema kwamba Mchome anazingua ndio hao wanaopiga kwamba wanakupigia simu kwamba wameachwa na ndege na baadhi ya wachambuzi wameweza kwenda South Africa.
fadakta.
Ndio,
Yani kwa mfano hapa hata nikisema nikuunganishe na mchungaji, utasikia malalamiko yake, utasikia Mchome nimekusema ili ni trendi.
ndio,
Kwa hiyo unajikuta kwamba sio kwamba wanachokizungumza kinatoka moyoni,
ndio.
wanachokizungumza wanafanya ili wapate comment. Na ni miongoni mwa
Maana niliona pia Agi Sports Simba, moja kati ya mashabiki wa Simba aliweza kwenda kuposti kuhusiana na jambo la Mchome kwamba linaweza kuwakera wao. Sasa pia ni mmoja wapo kwamba alikuwa hafurahishwi na kile ambacho unakifanya.
ndugu yangu huyo mwanadada kwanza ashafungiwa na Simba huyo.
Ndio. Amefungiwa kwa
Haji Simba alishafungiwa na Simba sha. Alikuwa Haji Simba na Dr. Mohamed walishaambiwa wasijihusishe na shughuli zozote za Simba.
ndio, ndio,
Na ndio maana Haji umuoni uwanjani, umuoni kwenye hamasa, umuoni kokote. Kwa hiyo mimi naona kama ni mtu ananionea wivu tu, kwa sababu yeye kafungiwa, basi anatamani kila mmoja aishi maisha kama yake.
ndio, ndio, ndio,
Lakini mwambie tu kwamba sisi hatuvunji sheria, na ndio maana viongozi hawadili na sisi, kwa sababu mimi ukiniangalia Mchome wananitumia katika kutengeneza timu.
ndio, ndio. Yaani klabu ya Simba inamtumia MCHOME MAPOVU kwa ajili ya kutengeneza brand yake pamoja na ufanisi wa wachezaji katika uwanja pia na sajili za Simba.
Swadakta kabisa, kwa sababu mtu pekee mwenye uwezo wa kumsema mchezaji anapokosea ni mimi peke yangu.
Ndio.
Ndio, Ndio, nakupata kwa uzuri kabisa.
Unanielewa? Yaani mtu mwenye uwezo wa kumsema Ahoua bana, hapo umefanya makosa, siku nyingine upate uwezekano urekebishe makosa yako, ni mimi peke yangu ambaye naweza kaipaza sauti ikasikika.
Ndio. Ndio.
Wengi wanasema, lakini mimi na uwezo wa kusema ikafika.
Ndio.
Kwa sababu nina ushawishi, nina power, nina nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani viongozi pia wanashukuru kwa hichi ninachokifanya, ila ni mashabiki wajinga tu ndio wanajaribu kujilinganisha na kuona kwamba anachofanya ni kosa.
Ndio.
Na nimetumia post ya upostiaji ni kwenye mchango wa Ally Kamwe, kosa liko wapi?
Sasa wanasema kwamba unatumia jezi yao, ndio changamoto inaanzia hapo.
Kaka, jezi ni yangu.
Ndio.
Mimi hizi jezi nisikilize, sinunui mtaani.
Ndio.
Over. Jezi zikitoka kama ni Sunderland, kipindi kile nilikuwa naenda Sunderland kununua.
Ndio.
Na hapa Jayrutty akitangaza jezi atatutangazia na vituo zinazopatikana.
Maanake utafika tena.
Kaka, sinunui. Naenda wanapouza nanunua. Kama mimi nafanya kosa, si ndio kuichangia klabu yangu?
Ndio. Ndio.
Nikipeleka pesa waikatae kwamba MCHOME usinunue jezi, sitaki uvae jezi hizi.
Ndio.
Mimi nitaitoa wapi?
Sasa endapo ikatokea labda Jayrutty mwenyewe pamoja na klabu ya Simba akasema bwana, kuanzia hizi toleo jipya hatutoruhusu MCHOME MAPOVU kuweza kuvalia hii jezi ambayo inadhaminiwa na Jayrutty, basi nafikiri itakulazimu kuendelea kuvaa hizo hizo za Sunderland.
Yaani kaka, mimi njia pekee naitumia kuichangia klabu yangu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ni kununua jezi, kwa sababu shabiki, majukumu yako. Kama tungekuwa tuna kadi za wanachama,
Ndio.
ningekata kadi ya wanachama na nikachangia timu kwa kulipia kadi, lakini Simba mfumo wa kulipia kadi hatuna.
Ndio.
Ina maana njia pekee shabiki kuichangia timu ni kwenda uwanjani na kununua jezi.
Na Ndio.
Sidhani kama kuna njia nyingine.
Ndio.
Na mimi nikiendaga kununua jezi kaka, nanunuaga zote. Ina maana kipindi zinatoka jezi ya Simba inauzwaga 40,000, 35,000.
Ndio. Ndio.
Ina maana natumiaga laki na kwa niaba ya kununua jezi. Sasa shabiki unaichangia laki labda na 10,000 na 20 klabu yako, ni shabiki mbaya?
Ndio. Ndio. Hapana.
Kwa hiyo mimi nadhani ni baadhi ya mashabiki tu waliokosa comment, akaunti zao zimepoa, wanaona njia pekee ya kupata comment ni kumwandika MCHOME.
Ndio. Ndio.
Na nashukuru na nawapa comment na like, waendelee kuniandika tu, haina shida.
Ndio. Sasa MCHOME,
Naam.
issue pia ni kuhusiana na swala zima la baadhi ya wachambuzi wameweza kwenda kufika South Africa pamoja na klabu ya Simba, lakini mashabiki wale ambao tunawaona sana sana ambao wanakuwa kwenye hamasa za Simba wakiwa Tanzania hawajaweza kupatiwa fursa hiyo ya kutua pale South Africa. Sasa una lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo?
Mimi nadhani kwenye hilo ndugu yangu, wachambuzi baadhi kwenda,
Ndio. Ndio.
nadhani hii ndege ni ya serikali, sio?
Ndio.
Serikali inatoa labda siti au siti kadhaa kwa niaba ya Simba, si au ndege kwa niaba ya Simba, inawakabidhi viongozi.
Ndio.
Mimi nadhani viongozi wanachagua watu wenye msaada na faida wa kwenda.
Ndio.
Kuna mechi ambazo hazihitaji wapiga kelele, yaani hao mashabiki wanaolalamika ni wapiga kelele kama MCHOME.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna mechi ambayo haihitaji wapiga kelele. Unajua, ukiangalia mfano Geoffrey akaenda, Wilson Huruma, ni aina ya wachambuzi ambao wanaitetea sana Simba kwenye redio.
Ndio.
Kwa nini hajaenda Hansi?
Kwamba Geoffrey na pamoja na Wilson Oruma ni miongoni mwa wachambuzi ambao wanaitetea sana klabu ya Simba katika mitandao.
Sana sana sana. Kwa hiyo wamechukuliwa kwanza watu wenye faida ambao kipindi wengine wakakata tamaa, wao waliungana na Simba na kuipambania kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Badala ya kwa mtu kama huyo hawezi kuhitaji kwenda ukamkataa.
Ndio.
Alafu kitu cha pili, Simba anaangalia ni shabiki gani mwenye faida, ni shabiki gani mwenye mchango, ni shabiki gani ambaye anaweza kaenda pale akafanya jambo likaisaidia timu.
Ndio. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba hawakuona shabiki yote mwenye mchango ndio maana hawakuchukua.
Yaani kaka, kwenye hili kama umeachwa wewe ni kama MCHOME tu, hauna faida.
Unasema hebu rudie hiyo watazamaji na wasikilizaji wakupate kwa uzuri kabisa.
Kama umeachwa kwenda South Africa, yani wewe kwenye klabu yako ni mpiga kelele, hauna faida.
Ndiyo. Yaani ukimaanisha kwamba hawana kazi yoyote na hawana mchango wote kwenye klabu, ndio maana hawajaweza kwenda kuchukuliwa.
Unaweza ukawa una mchango kwenye klabu, lakini kwenye mchezo husika hauna, hauhitaji, yani hauna mchango wowote.
Ndiyo.
Na ndio maana niwaambie kitu kimoja watu wasikilizaji,
Ndiyo. Ndiyo.
hizi taasisi hazifanyi kwa kujitolea.
Ndiyo.
Hizi taasisi zinafanya kwa niaba ya faida,
Ndiyo.
hawafanyi andarosi. Kipindi Yanga anawaombea mashabiki wake basi waende South Africa, walitambua mchango wa wanachama na mashabiki kwenye ile mechi,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
na ndio maana Yanga waliomba basi ya kwenda South Africa.
Ndiyo.
Na uongozi wa Yanga mimi nadhani unatambua mchango wa mashabiki kwenye mchezo
Ndiyo. Kana kwamba unataka uniambie kwamba klabu ya Young Africans inafahamu na inathamini mchango mkubwa sana ambao unatolewa na mashabiki wao.
ni tofauti sana sana sana.
Ndiyo.
Tukiacha ushabiki, tukiongea reality, Yanga ilipeleka hadi mashabiki kipindi Yanga anaenda kucheza na Belouizdad, walienda kina Mwalimu Yanga, kina Jiji Kinoki, wale ni mashabiki walienda.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hata Simba pia wameenda kina Mzee wa Sauti.
Ndiyo.
Hao wanaolalamika hawana mchango.
Sawa MCHOME, na jambo lingine ni kuhusiana na Kariakoo Derby. Sasa nimepata za chini chini, pia nikizungumzia barua ambazo zilitoka nilishindwa kuelewa kwamba zile ni barua feki ambazo zilipostiwa kwamba moja ilikuwa na logo ya Simba, moja ilikuwa na logo ya Yanga na nyingine ilikuwa na logo ya bodi ya ligi. Sasa unafikiri kwamba Kariakoo Derby ni kweli inaweza ikarudiwa na Simba na Young Africans wakaweza kwenda kukipiga?
Mimi nadhani kwa mimi ninavyohisi,
Ndiyo.
haiwezekani kupatikana bingwa bila Simba na Yanga kukutana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na msimamo wa Yanga walishasema hatuchezi dabi
Ndiyo.
mpaka tupewe sababu ya kuahirishwa ya msingi.
Ndiyo.
Otherwise waliopo madarakani wajiuzuru
Ndiyo.
kwa sababu hawana imani na bodi ya ligi. Sasa mimi nadhani maamuzi wanao wao kwamba wakubali dabi ichezwe au isichezwe, lakini mimi ninavyoona Yanga hatuogopi hata kidogo, kwa sababu ana kikosi bora sana.
Ndiyo. Ndiyo. Kwamba Young Africans ana kikosi kipana na kizuri zaidi ya Simba.
Ana kikosi kipana na kizuri kuliko Simba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni ngumu sana yeye kukimbia dabi.
Ndiyo.
Kwa hiyo kitu nachokihisi kwamba kama watatoa maelekezo mazuri
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
juu ya hili sakata, mimi nadhani Yanga watacheza.
Basi MCHOME MAPOVU, shukrani sana kwa wakati mwingine. Tukijaliwa nafasi nzuri kabisa nitakupigia na nitakujuza kipi ambacho kinaendelea na ambacho tunaweza tukakifanya kwa muda huo.
Asante sana kaka.
Shukrani bwana. Bwana sawa, na huyo alikuwa ni MCHOME MAPOVU, moja kati ya mashabiki wa Simba ambao wanazidi kunguruma sana hapa Tanzania. Na MCHOME MAPOVU ameweza kwenda kuwaeleza kwamba kama wewe ni shabiki wa Simba na umebaki Tanzania, basi hauna mchango wowote ule katika klabu ya Simba, kwamba hakuna manufaa na faida yako kuweza kufika pale Afrika Kusini na kuisaidia timu kwa ujumla. Asante sana.